Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo, lakini pia tumshukuru ambaye ameweza ametuita leo tukaweza kukutanika, Sheikh Nurdin. Mimi kama alivyosema mshereheshaji ni mchunguzi lugha mwandamizi Baraza la Kiswahili la Taifa. Yeye amesema Baraza la Kiswahili Tanzania ni Baraza la Kiswahili la Taifa. Sasa Baraza la Kiswahili la Taifa ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe. Kazi kubwa ni kufuatilia matumizi ya lugha, na baada ya kitabu hiki kukamilika kuandikwa maudhui, lazima kupitiwe lugha ili Watanzania wanaojua lugha wakipita waone aliandika kitabu ni Mswahili na Kiswahili anakijua. Shukrani za pekee nizipeleke kwa mwandishi wa kitabu Sheikh Nurdin Kishki. Kwanza kwa uteuzi wa maneno katika kuandika kitabu hiki, lakini pia kwa maudhui ya kitabu ambayo yanamfanya kila mtu asome. Nikisema kila mtu, manake bila kubagua dini tofauti, mtu yeyote anaweza kusoma kitabu na kitakachoonekana kwamba kimeandikwa na shehe ni kwa sababu aliandika amejitambulisha kama shehe, lakini mtu yeyote anaweza akasoma maudhui yale na akaridhika kwamba kitabu kweli kimeandikwa na mtu mweledi wa uandishi. Lakini jambo jingine, kitabu kimekuja wakati mwafaka, wakati ule ambao amani inasemwa midomoni mwa watu sasa hivi. Kwa namna tunavyoelekea, amani inazungumzwa zaidi kuliko jambo jingine lolote. Sasa baada ya kupitia lugha, ambacho niliona ni kwamba kwanza nimesema uteuzi wa maneno, lakini pia namna ya kupanga hoja hizi, namna ya kupanga, unapanga hoja na kuzinasibisha na neno la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi wachunguzi lugha, mtu anaweza kujiuliza mchunguzi lugha kazi yake nini? Sisi kazi yetu ni kufuatilia matumizi ya lugha. Na mimi kwa asili ni mwalimu, nina shahada ya ualimu Kiswahili na Kiingereza, na Kiswahili ndio kimenifanya nikaingia Baraza la Kiswahili la Taifa. Sasa nilichoona mwandishi ana weledi wa lugha, ambacho nimefanya kusahisha mimi ni tahajia. Tahajia kwa maana ya neno hofu, labda alivyoliandika akaandika ile hofu, anataka na matamshi yale ya hofu yenyewe inapotamkwa itamkwe kwa kuanza na K alafu ukaweka H ikawa hofu. Basi labda mimi nikasema pale katika Kiswahili baada ya kulipokea neno kutoka katika Uarabu ama katika lugha nyingine, tuna namna ambavyo ya kutohoa maneno hayo, unalilainisha utamke Kiswahili. Kwa hivyo au neno takbiri kwa mfano, ukiliandika kwa namna lilivyotoka katika Kiswahili hatuna ile kiu ambayo ndio ingekidhi ile takbiri isomeke kama ambavyo wenyewe unatamka. Sasa sisi utakuta unaandika labda k ya kawaida. Kwa hivyo ametumia hayo maneno yani ambalo nimesahisha sana sana ni vitu kama hivyo, hofu, neno fikra ukaliandika fikira, maana ndio Kiswahili chetu hicho na tahajia ndivyo ilivyo. Lakini pia mwandishi ni msifu kwa kuongezea msamiati ambao mimi nilikuwa siujui. Kwa mfano neno hiliki, kuhiliki katika tamaa kwa mfano. Kwa hilo tu niseme kwamba baada ya kusoma kitabu hiki Sheikh Nurdin Kishki, naweza kusema na wewe umekuwa mchunguzi lugha. Usishangae siku nyingine tukikupigia simu tukakuomba kutueleza tafsiri ya maneno haya ambayo tumeyapokea katika lugha nyingine ili uweze kuweka sawa. Baada ya kuyasema hayo, niseme tu kwamba mimi na baraza kwa ujumla, kwa niaba ya baraza, kwanza tukushukuru na iwe mfano kwa Watanzania wengine ambao wanajua kwamba wao wanafahamu lugha. Mtu akiandika na kurupuka tu anasema mimi ni Mswahili na Kiswahili nakijua, lakini kuna mamlaka ambazo zikikwambia lugha ni fasaha, Unapata nguvu ya kukipeleka kitabu mahala popote kule kikasomwa na kila mtu. Kwa hivyo kwa niaba ya baraza nikushukuru sana na uendelee. Najua ni mwanzo, kuna uraibu katika uandishi. Umeanza hivi, bila shaka utatoa na kingine na vingine tena. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.